Magari haya ya polisi yamesalia kuwa majivu baada ya wavamizi wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab kushambulia mabasi manne ya abiria katika eneo la Nyongoro, kaunti ya Lamu. Inaripotiwa kuwa raia mmoja aliuawa, wengine watatu wakatoweka katika shambulizi hilo la mapema asubuhi ya leo na maafisa kadhaa wa polisi kujeruhiwa. Wizara ya Usalama wa Ndani kupitia taarifa kwa vyombo vya habari imethibitisha tukio hilo ikisema haijabainika ni magaidi wangapi waliuawa baada ya ufyatulianaji wa risasi baina ya maafisa wa polisi na washukiwa wa Al-Shabaab. Maafisa hao walikuwa kwenye msafara kusindikiza mabasi ya abiria waliokuwa wakielekea sehemu za Malindi na Mombasa. Huku hayo yakijiri, mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa kwa kuteketezwa moto katika mji wa Marsabit baada ya vijana kuandamana kuonyesha ghadhabu zao kufuatia kutiwa mbaroni kwa shehe anayeaminika kushirikiana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Shehe huyo Guyo Gorsa anayeshukiwa kusajili vijana katika kundi haramu la Al-Shabaab alikamatwa katikati mwa mji wa Marsabit, ikiibua maandamano na fujo katika mji huo. Majengo kadhaa yaliteketezwa moto ikiwemo pikipiki moja, mali ya kanisa la Katoliki na jengo la benki ya KCB ziliharibiwa pamoja na mali kuibiwa kwenye maduka mbalimbali. Polisi wamethibitisha kumtia mbaroni shehe huyo. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.